Jina langu naitwa Kelvin Nyorobi. Nimejisikia vizuri sana kwa siku hii ya leo. Niko Mbezi Beach. Nimekutana na Apostle Nick Shaboka, na mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa akifanya kazi kubwa sana, na kwa asilimia kubwa kwa wale ambao wanamfahamu kwa kufuatilia mitandao ya kijamii hasa hasa YouTube, lakini pia Instagram, kumekuwa na klipu mbalimbali ambazo zimekuwa zikitupiwa, na Apostle Shaboka ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakihubiri sana kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Pia ni mume wa mke mmoja ambaye ni Rose Shaboka, pia ni maarufu sana, mtumishi wa Mungu, mwanamke ambaye mwenye nguvu kubwa pia ya Mungu. Leo nimeona vema nije nimtafute tupige naye story, ikiwa ni siku ambazo zinaelekea siku ya Pasaka. Kuna mambo mengi ambayo tunayaona na anajiandaa kwa ajili ya kuyafanya. Lakini cha kwanza, kwa sababu hii ni interview yetu ya mara ya kwanza kati yangu na yeye, kuna vitu ambavyo tunatamani kuvizungumza. Nick Shaboka, mimi kwa mara ya kwanza naanza kukufahamu na kumbuka vizuri kabisa nilikuona DSJ na ulikuwa ukisomea nadhani uandishi wa habari. Ilikuwaje ukaingia kwenye uandishi wa habari alafu mwisho wa siku tena ukachomoka?
Nashukuru sana. Nadhani ni kwa sababu nimeanza kufanya issue za media muda mrefu, lakini sasa sikuwa professional. Nimekuwa nikifanya matangazo ya sauti na nimefanya na makampuni mbalimbali, nimefanya mpaka na wizara mbalimbali kusoma documentaries na kwa muda mrefu. Ilitokea miaka mingi nilikuwa nimekutana na mtu, tumeenda kufanya video ya muziki wakati naimba, na nilipokuwa naongea akasema nimependa sauti yako, utafaa sana kwenye matangazo. And I was like, okay. Mimi nilikuwa naona mbona sauti yangu ya kawaida tu. So baadaye akanipa clip moja akaniambia test, na nilifanya bila take two. Yani alinipa nikasoma hivyo. Akasema sasa una kipaji kikubwa sana. Sasa mimi naona okay, mimi ni mwimbaji, ni mhubiri, sikuwa najua kama hicho kipawa kipo. So baadaye nikawa nimefanya kazi na mashirika mbalimbali kama nilivyokuambia. So wakati mwingine nikawa nakuta nakuwa underpaid kwa sababu sina cheti.
Okay.
Ya, kwa hiyo baadaye ikabidi nikasome sasa ili kupata cheti kinisaidie kwa ajili ya hizo shughuli.
Sawa, uliifanya hiyo kazi kwa muda gani kabla haujaingia kuanza kusomea?
Ni miaka mingi, yani ni miaka mingi ambayo siwezi nikahesabu kwa sababu ilitokea hivyo kama azali katikati ya mission nyingine nyingi kwenye life. Alafu nikagundua kuna mlango mwingine na una hela nzuri na sikuwa naujua. So nilipoingia kufanya ni muda mrefu, almost miaka 5 6, unielewa. Kwa hiyo baadaye ndio nikaenda shule sasa.
Okay.
Kwa hiyo nilipoanza kusoma na nilidhani kwamba ningeajiriwa kwenye mashirika ya habari.
Habari.
Na nikaandika barua, nimeenda interviews kadhaa. Nimefika unafika unasoma habari unasema I say I like the voice, the guy is really awesome. Unasema hapa nimepata kazi. Ukitoka utafutwi tena.
Hauitwi.
Sasa sikuwa najua kama ulikuwa tu ni mlango Mungu anipitia. Sikujua hata nitakuja ku own media yangu mwenyewe. Kwa hiyo nimetafuta ajira sana.
Sawa sawa.
Lakini baadaye ikawa ajira sipati kusema nikasome news or whatever. Lakini hizi mishe sasa natokea sijui kuna wizara ya sheria, sijui katiba na sheria, wanafanya documentary ya miaka sijui miaka 50, napewa tena documentary kupitia watu. Sijui kuna shirika la Kimarekani lina nini, sijui kuna mambo ya sijui kanzi data, kuna mambo sijui ya hewa ukaa, naletewa nazisoma, napiga hela nzuri tu. Kwa hiyo maisha yakawa na run kwa mfumo huo.
Okay. Sawa sawa. Wakati mnaimba kwa asilimia kubwa nilikuwa namfahamu Bashando. Bashando ambaye ni ndugu yako wewe. Na kwa asilimia kubwa mara nyingi najua yule ni kaka kwako. Japo yeye huwa anasema Nick Shaboka huwa hapendi mimi kuniita kaka. Yeye alikuwa ni mwimbaji hasa wa gospel hip hop. Baadaye tunamuona amepiga hatua. Hiyo tutamzungumzia baadaye. Lakini wewe kwako ilikuwaje sasa kutoka kwenye kuimba alafu baadaye ukaingia kwa ajili ya kusoma Bible na baadaye kuja kuwa apostle?
Okay. Well, nimeanza kuimba miaka mingi, ila Bashando ndo alinifundisha kuandika.
Yaani mimi nilikuwa sijui kuandika rhymes, lyrics na nini, na sikuwa najua kuandika. Japo nina uwezo wa kutunga, lakini Bashando akanielekeza ile kutunga, kuweka vina na nini. Alafu baadaye nikawa naandika nyimbo kali mpaka anazichukua na yeye kwa sababu na hicho kipawa, nafikiri kwetu tuna vipawa kwa neema ya Mungu. Sasa nimeimba kanisani miaka mingi, miaka mingi I was a singer. Ila wito ulikuwa ndani. Kwa hiyo nimeanza kuimba, baadaye nikawa na kalimani huku nikipata nafasi za kuhubiri huku na kule na hubiri. Kwa hiyo sikuanza huduma kwa sababu nimetoka kuimba nikaingia huku. No, nilikuwa na hudumu muda mrefu. Sema sasa kuwa pia kwenye platform kama kiongozi au nachunga kanisa na nasimamia mwenyewe ndio labda imekuja kuwa shock kwa watu wengi. Lakini nimehudumu na makanisa mengi sana Dar es Salaam kwa sababu pia ya hiyo kipawa cha kukalimani pia. Kwa hiyo mikutano mingi ilikuwa ikitokea ya hasa wale wahubiri ambao ni fire, nilikuwa natafuta mimi kukalimani kwa sababu nina hiyo pia speed kwenye interpretation. So nimefanya kazi na huduma nyingi mno. Yaani mimi kwa kweli sinaga ugomvi na baba wa kiroho yoyote kwa sababu wachungaji wote ni kama baba zangu, yani nimefanya nao kazi almost wote. Yeah. Kwa hiyo hiyo nimefanya muda mrefu pia. So baadaye wito ulipokuwa, nimekuwa mchungaji msaidizi, nimekuwa mchungaji wa vijana kwa miaka mingi mpaka nilipokuja kufungua huduma. Lakini pia kabla ya kufungua nimeshafungua makanisa ambayo nimeenda kuanzisha kama matano. Umeona, ambayo mawili yanaendelea. Umeona, lakini mengine hayakuweza kufanikiwa kuendelea. Kwa kanisa ambayo nachunga sasa hivi ambayo nimeanzisha ni la sita. Ila sasa watu hawafahamu hicho kitu, watu wanaona ni kama dogo ameibuka juzi tu hapa. Lakini kuna mambo mengi huko nyuma ambayo yametokea mpaka kufika kwenye platform ya sasa.
Sawa, ni mchungaji yupi ambaye amekushika mkono mpaka leo tunamuona Nick Shaboka?
As I'm telling you, nimekuwa product ya nimesaidiwa na wachungaji wengi. Lakini mimi nimelelewa na Bishop Maboya na Mama Maboya pale Calvary Assemblies of God ndipo ambako nimelelewa.
Tabata.
No. Pale Ubungo Maziwa.
Ubungo Maziwa, okay.
Yes.
Sasa.
Lakini nimetoka pale nimehudumu na huduma nyingi. Unajua uzuri wa CAG, hakuna hali ya kukamatwa, hakuna hali ya kubanwa. Yaani una uhuru wa kutumika. So nimetoka hapo nimeshatumika na makanisa mbalimbali. Nimekuwa TAG, nimekuwa Betheli, nimehudumu na huduma mbalimbali. Unaona? Kwa hiyo kuna wachungaji wengi ambao wamepita kushape maisha yangu. Kina Pastor Yared Dondo, kuna Pastor Devi Mwakwenda, Apostle Livingstone Banjagala ambaye nimechunga naye kanisani kwake kwa miaka karibuni minne mitano, na nilikuwa assistant wa bishop. Unaona? Kwa hiyo nimesaidiwa na watumishi wengi. Kina Apostle Johnson Suleman ambaye sasa ndio mmoja wa walezi wangu, kina Bishop Kamanda. There's a lot of men of God ambao wamekuwa na impact kwenye maisha yangu ambao nimejifunza kwao. Yani wengi naweza nikataja mtu akasema mbona hajanitaja, kwa sababu ni wengi. Yani na wachungaji wote mimi tunazungumza vizuri na naomba ushauri kwao nikiona kuna mambo sielewi, napenda kujifunza. Mara kadhaa unaweza kuta nimeenda kwa Bishop Kakobe, unaweza kuta niko na Askofu Mwingira pia. Unaona, naweza nikamtafuta nikaenda kukaa kujifunza, kusikiliza, unaona, kupata hekima za wazee, sababu ambacho mzee anakiona akiwa amekaa chini, kijana akioni hata akipanda mlimani. Kwa hiyo I'm surrounded by great men of God ambao wananisaidia kukimbia. Unaona, kwa hiyo imekuwa ni baraka.
Sawa sawa. Okay. Kuna watu wanaitwa mitume na kuna watu wanaitwa manabii. Wote hawa naona wanajumuishwa kwenye Pentecoste. Kwa nini uliamua kuitwa apostle, au ni huduma ambayo iko ndani yako pia?
Nadhani huamui kuitwa, ila ni wito. Maandiko yanasema kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, akawatoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Kuna huduma tano. Sasa kila mtu ana wito wake katika hizo huduma. Lakini kwa Afrika, Pentecost, hasa kwa nchi yetu, huduma ambazo zilikuwa zimetambulika sana kutokana na watu waliobeba ule wito, walikuwa wamebeba hizo huduma, ni huduma ya kiinjilisti na kichungaji. Hii ya unabii, utume, injilisti, wachungaji na walimu. Kwa mfano ukiangalia kama base ya kanisa kama EAGT, Kiongozi alikuwa mwinjilisti. Kwa hiyo kila mtu alikuwa hata akiitwa wito, hata kama ni mtume anajiita mwinjilisti kwa sababu anaona leader ndio ameportray hicho kitu kwa nguvu. Umenielewa? Kwa hiyo ukija CAG ambako kiongozi ni mtume, so wengi pia wanaona okay, kumbe inawezekana, kumbe kuna huduma ya kitume. Na unaona pia katika majukumu, mtume ni mtu anayeanzisha. Mtume ni kama kidole gumba hiki. Kina uwezo wa kubeba kika function kwenye huduma nyingine zote, lakini bado inabaki kama basic mitume na manabii. Sasa mtume anaweza akaenda akaanzisha jambo ambalo halipo. Kwa mfano wanaangalia Mtume Paulo alikuwa anaingia nchi ambazo ni nchi za wazungu, hawajui mambo ya Kristo, anahubiri na kuwabadilisha na wanaanza kuwa watumishi wa Mungu. Nchi taifa kama la Ugiriki, aliingia Greece, Paulo akabadilisha nchi mzima. Leo hii baada ya miaka mingi, baada ya kukosa mwendelezo, imekuwa ni nchi ya imani nyingine. So mtume ana uwezo wa kuingia mahali na aka convey kitu au kuanzisha kitu ambacho hakipo na kikasimama. Mfano, unaweza ukasema okay, sasa wewe umeanzisha nini? Mbali na kuanzisha makanisa, kwenye movement ya maombi ya online ndani ya taifa hili, ukiuliza waasisi ambao tumeanza maombi online kwenye social media, Nick Shaboka huwezi ukamtenga. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia Mungu amenipa neema kuanzisha, kuinitiate. Maana social media ilikuwa inatumika tu ni watu wana post picha, wanaandika na nini, lakini kuifanya kama platform ya ibada na mataifa mbalimbali watu wanashiriki ibada daily. Tuna ibada almost kila siku, Jumatatu mpaka Ijumaa, tuna Jumamosi na ibada zetu zote Jumapili ziko live. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa.
Sawa sawa.
Yes.
Vijana wamekuwa ni wengi sana kwenye huduma sasa hivi. Hasa tukizungumzia manabii, apostles, wamekuwa wengi vijana tofauti na zamani. Nini ambacho kimetokea mpaka hivi sasa vijana mmekuwa wengi sana kwenye huduma?
Well, nadhani si kama kuna kitu kilichotokea, ni kizazi. Labda tu nikusaidie kuelewa kitu kimoja kwamba hakuna jipya chini ya jua. That's something you should know. Ila sasa hivi tunashangaa vitu vingi kwa sababu pia tumekuwa na urahisi wa information. Umenielewa? Yaani miaka ya nyuma waliibuka vijana wengi wakaingia kwenye huduma, ndio leo ndio hawa wachungaji ambao ni wazee unaowaona. Unaona? Wakati kina Bishop Maboya ni vijana miaka ya 80, walikuwa wanaonekana vijana wamevamia kwenye huduma, lakini leo hii tayari ndio wazee ambao wazee waliokuwa kipindi kile wame phase out. Kwa hiyo wao wakainuka. Sasa na wao pia age inasogea, ni kama wana phase out. Kwa hiyo kinainuka kizazi kingine. Always Mungu anainua kizazi baada ya kizazi. Umenielewa? Anamwambia Musa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 2, sasa mimi ni Yehova, nijulikana kwa Ibrahim, Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo kuna Ibrahim ni kizazi, right? Akamzaa Isaka, generation nyingine. Isaka akamzaa Yakobo. So wanaenda wakiachiana. Yakobo akawaachia kina Yusufu. Kwa hiyo ni kizazi ambacho kipo na kinakuwa. Sasa Mungu huwa haachi mpaka akiphase out kabisa ndio ainue wapya. Umenielewa? Wakati Musa anaenda kuishia, Yoshua anaandaliwa. Musa alipokufa, Yoshua akachukua nafasi. Kwa hiyo sio kama vijana wamejiibukia, hapana, ni majira na wanatakiwa kuwepo. Ukiangalia Mhubiri 3:1 anasema kila jambo kuna wakati wake na majira ya kila kusudi chini ya mbingu. So Mungu hawezi akaacha vitu vikapotea. Angalia hata kwenye muziki, hata kwenye muziki hata ya ulimwenguni ya tunaita muziki ya kidunia. Hata watu wa huko unaona wale wazee wameishia, kuna vijana wameibuka. So hakunaga kizazi kinaacha gap. Kwa hiyo sasa hivi ni majira ya sisi kushika vijiti kupokea baba zetu. As wakati wana phase, sisi tuna pick. Na sisi pia tunaenda tumezaa watoto pia. Kwa hiyo baada ya miaka 20, 15 mbele utaona watoto wetu nao wameanza kuwa wahubiri, wanakimbia kimbia huku na kule. Sina tutakuwa ndio wazee tunawashauri. So that's how life goes.
Okay. Sawa sawa. Umezungumza vizuri sana. Wakati sehemu hii ya generation iliyopo ya kitumishi, na hivi karibuni katika nchi yetu ya Tanzania, hasa kwa mitume na manabii, kumekuwa na sintofahamu kubwa sana, hasa kwa baadhi ya watumishi wamekuwa wakiibua mafundisho tata ambayo pengine yanaweza yanaleta tafsiri tofauti tofauti ambazo aidha hazijazoeleka kusikika, lakini pili zinatafsiriwa negative kwa mfumo ambao wao wanaleta. Kuna tatizo gani hasa kwenye mafundisho haya? Ni mihemko ya kiutumishi au kuna dhana nyingine ambayo unakuta watumishi wanakuwa imparted ndani yake?
Well, swali lako ni tata kwa sababu unapozungumzia utumishi ni kitu ambacho is more personal, kwa sababu hakuna mwenye regulator ya kusema huyu ni sahihi na huyu sio sahihi. Umenielewa? Na tofauti ni kwamba tuna mifumo tofauti. Ukiangalia mfumo wa wenzetu hawa labda Catholics na nini, kuna maandalizi ambayo yapo. Mtu anaenda seminari alafu anasomea, so anaweza akawa hata ni yeye kapenda, lakini akienda shule akisoma, umenielewa, na akafata regulations zao na akahitimu, anaingia, umenielewa, anaenda kusimikwa. Kuna mambo mengi ambayo anapitia, right? Kuna mfumo umeshatengenezwa, right? Sasa na kuna upande mwingine ambao sitautaja, wao pia kuna mfumo tu umeshawekwa. So whether una wito ama huna wito, ukisoma ni kama ajira. Umenielewa? Nadhani kuna palitokea kashikashi siku za kati hapo na dini fulani, mtu mmoja ameamua kumtoa mwingine eneo lake, you understand? Kuna mfumo tayari. So whether una wito ama huna wito, unaweza ukaenda ukisoma ukafuata utaratibu ukafikia malengo yaliyotakiwa, unapewa kituo. You understand? Kisa tukija kwenye mfumo wa Kipentekoste ni tofauti pia, kwa sababu huku mfumo pia ipo, vyuo vipo, lakini bado huwezi kuwabana watu. Mtu akisema ameitwa, huwezi ukasema sina uhakika. Tunachokisema tu tunaangalia kwenye maandiko, sasa mtawatambua kwa matunda yao. Na tunachofocus huku sasa sio kuangalia ambacho unakisema, tunaangalia matokeo kupitia matendo yako. Unahubiri fundisho gani? Tuna mfumo sisi na tuna mabaraza kama unavyofahamu ambao pia yapo kusimamia kuona fundisho. So tukiona ukakasi kwenye fundisho, tunaanza kuangalia matendo ya huyu mtu vipi, anachokizalisha ni kitu gani, anazalisha watu wa aina gani. Maandiko anasema kisima kimoja hakiwezi kutoa maji matamu na machungu. You understand? Sasa mtu anaposema na kusema ameitwa, afu tunaona mafundisho yake yanakinzana na Kristo, tunafahamu ya kwamba yoyote asiyekiri kwamba Yesu ni Kristo ni mpinga Kristo. So ikiibuka dini au mtu ameibuka na mafundisho ambayo anasema Yesu ameshashindwa, yeye ndio kaitwa kuwa bora kuliko Yesu, Yesu alifeli. Yesu hakufeli. Over all generations, hakuna aliye bora kama Yesu kwa vizazi vyote. Yesu sio mmoja wa mitume, Yesu ni Mungu, ni mwana wa Mungu. You must believe that kama Mkristo. Na kama unafundisha Injili na unakataa kumuona Yesu kuwa ni Mungu, kwamba is the only, sio one of the way, is the only way. Yohana 14:6, Yesu Kristo Yesu ni njia na kweli na uzima. That's it. Sasa kama anaibuka mtu ambaye anamdogofisha Yesu na kujiinua yeye, au anajiportray yeye mbele za watu kuliko kumuonesha Mungu, hiyo inatupa doubt. Yesu akasema mtawatambua kwa matunda. Watakuja wengine kama kondoo, umenielewa, wenye mbwa mwitu wenye ngozi za kondoo. So tunaangalia kupitia matunda. Kwa hiyo masuala ya miemko hayajaanza leo. Nimekwambia hakuna jipya duniani.
Sawa sawa.
Yaani tukiangalia vizazi vilivyopita, miemko imekuwa mingi. Umenielewa? Kuna watu ambao walianza vizuri lakini baadaye wakamaliza vibaya. Kuna walioanza vibaya wakamaliza vizuri, kuna walioanza vizuri wakamaliza vizuri. So it's been generational. Na hii mikanganyiko ipo, lakini pia changamoto kubwa tunayoipata ni hii, ni kwamba pakiibuka haya majanga kwenye zile dini kubwa tunazoziita dini kubwa, sio issue. Ama akisema mzungu amemuona Bikira Maria si changamoto, lakini akisema mtu mweusi kamuona Yesu tunaona ni mashaka. Yaani kuna hali fulani pia ya ubongo wa kitumwa ambao unawasumbua watu wengi.
Mimi naamini kuwa mpaka leo Mungu anajifunua, na hata wewe ukikaa vizuri kwenye prayer ukamtafuta Mungu atajifunua. Malaika wanaonekana, malaika unaweza ukawatuma. You understand? I believe in a lot of powerful things. Na nimeona vitu ambavyo vingine siruhusiwi kuvisema kwa sababu sina hicho kibali cha kimungu kuvisema. Kimi ningesema ambavyo nimeviona, ambavyo nimekutana navyo katika Mungu, mtu anaweza kusema wewe ana zile kiki zile. Sasa kwa hiyo unaamua pia kusema kwa uwezo wa watu wa kusikia.
Okay.
Lakini ukikaa na Mungu hata leo ukamtafuta Mungu, anasema nitafuteni maana napatikana, niiteni madamu ni karibu, utamuona Mungu. Kwa hiyo kusiwe na hiyo dhana ya kwamba akisema mzungu ukamuona Yesu ni sawa, lakini akisema Nyorobi hatuna mashaka.
Okay, sawa sawa. Umesema vizuri. Kumekuwa na malalamiko mengi hasa kwa washirika mbalimbali wakiwatuhumu hasa watumishi wao, na mbaya zaidi ni mitume na manabii wakishutumiwa kwenye upigaji wa hela kwamba tunafanya maombi kwa kuwalipa na wanatupa masharti haya na haya. Hili unalizungumziaje, Shaboka?
Hallelujah. Well, nitaongea vitu ambavyo ni vigumu, yani inahitaji masikio ambayo yana tohara kuweza kuelewa anachokisema. Brother, huduma si kitu chepesi. Umenielewa? Injili ni bure, lakini kupeleka injili kuna gharama. You understand? Mimi nimekuwa kwenye huduma huu ni mwaka wa 23. Tangu nashika mic kwa mara ya kwanza, kuanza whether ni kuimba ama kuhubiri ama kutumika, miaka 23. Sio mingi. Naona sio mingi, kuna wazee wamekaa miaka 50 na ngapi, lakini kwangu ni mingi. Na I've seen a lot. Na nilichokuja conclude ni kwamba huduma ni gharama na huwezi kukwepa gharama. Sasa kuna kizazi ambacho kina phase, umenielewa? Na tulipokea injili kutoka kwa wamishonari. Wamishonari waliokuja kwetu walikuwa funded, walikuwa wamewezeshwa kiuchumi na mataifa yao. You understand? Mtu amekuja kutoka Ureno, mtu amekuja kutoka Marekani, kutoka Uingereza, wherever they came from, walikuwa funded. Kwa hiyo amekuja mpaka amefungiwa mpaka nguo za mitumba za kwenda kugawa kwa watu wanaowaendea, chakula cha kutosha, madawa. Anaweza kuja mpaka akaanzisha hospitali dispensary na akahudumia. You understand? Kwa sababu yuko funded. Sasa leo hii anaibuka Nyorobi hapa, anaenda Mtwara kuanza huduma. Huko anakotoka umesimikwa ukapewa Bible. Biblia tu kwamba sasa kuanzia leo Nyorobi wewe ni mchungaji, Mungu amekuita, umepakwa mafuta, umejazwa Roho Mtakatifu, ushabatizwa, nenda kachunge. Umemaliza Bible school miaka yako 4, 3, whatever, kachunge na Biblia. Unaenda huna fund yoyote. Na kumbuka zamani ilikuwa ni nyepesi tu, unaweza ukaenda sehemu ukachukua mirunda ukapiga piga ukaweka nyasi, ukachukua mti ukagonga pale, ukaweka mabenchi ya miti, watu wakaja kuhudumiwa. Wanataka tu nguvu za Mungu. Kizazi cha leo kufanya huduma mfumo huo unachelewa. Kuna malipo ya media. Mimi nimefanya mikutano with all humility, nimefanya mikutano ambayo imetucost, tumeshirikiana fanya mikutano ambayo imetucost milioni 160, kongamano la siku mbili, milioni 50, milioni 190, umenielewa, milioni 60, 70. Huo ni mkutano, kwa sababu unapewa budget ya media. Ningekuwa na nafasi ningekupa karatasi ukaonyesha hata kwenye screen budget ya media peke yake milioni 30. Wakodi makreni yale, wachukue hizi transmitter zile kubwa. Sasa okay, mtu ndio anafanya huduma kama hii, alafu washirika wanakuja kanisani ambao mfumo walionao ni mfumo wa dini walizotokea ambazo zilikuwa funded kule nje. Kwa hiyo unakuta hawasisitizi sadaka kwa sababu they don't need it. Wewe umetoa ama ukutoa, makao makuu atatuma pesa ya kufandi huduma iende. Sasa sisi wakati huu hatuna funds hizo. Inabidi sisi wenyewe tukamuane tutoe ili kwamba kazi iweze kufanyika. Kumbuka huyu mtu, fahamu kitu moja Nyorobi, akili ya mtoto inajengwa kuanzia miaka 4 mpaka 11.
Sasa baba alikuwa anakupa sadaka shilingi 200 miaka 4 mpaka 11. Kwa hiyo unajua kanisani sadaka ni 200, lakini pocket money ya shule unapewa shilingi 10,000. Kwa hiyo umefundishwa tangu utoto kujihudumia wewe kuliko kumhudumia Mungu. Ni challenge. Kuna one of my friend ambaye anatumia gharama kwenye media kwa mwezi milioni 160 kila mwezi. Gharama tu ya kulipa vipindi kwenye TV ili kuwafikia watu na kuwahudumia milioni 160. Hapo hajalipa watendakazi. Right? Hapo hajaweka mafuta kwenye gari, hajahudumia mkutano, hajalipia viti, hajakodi maturubai. You understand? So a lot of money is needed. Mtu anakuja, unamwombea, Mungu anamfungua, anatoa sadaka shilingi 10,000, 2,000, shilingi 500, huwezi kumkaba kooni. Right? Sasa ndio maana mitume na manabii wana fabricate namna, umeona, ili kuweza kuendesha hivi vitu. Sasa mtu anaweza akawalaumu akiwa nje kwa sababu hayuko kwenye raha ngoma ingia ucheze, hayuko kule kwenye mziki akaelewa. Right? Mi nimepata neema ya kufanya hizi shughuli na namshukuru Mungu kwa sababu pia nina namna ambayo na miradi yangu na biashara zangu kando ambazo pia Mungu amekuwa akiniwezesha kusupport na kufund vitu mbalimbali ninavyovifanya. Lakini kama ningelikuwa sina namna yoyote ya kupata kipato nje ya biashara na vitu vingine, ndugu yangu, lazima watu wangepambana wahudumie. Sababu huwezi ukaona, yani mimi niumie kufunga, niumie kuomba, niumie kutafuta uso Mungu, niumie kusoma, kufanya research, kufundisha, nitafute nguvu ya Mungu kukuombea, alafu bado tena niumize kichwa natoa wapi hela ya kulipa media? Sio haki. Ndio mtu anakupangia kwamba bwana wewe kuja kuniona, kwa sababu ukienda kwa dokta unaenda na 20,000, hata kama ni mgonjwa mahututi hautamuona dokta bila kulipa 20,000. Lakini unakuja kwangu sababu ni bure, unakuja bure na bado utoi hata nikikuombea. Kwa hiyo lipia consultation.
Okay.
Sasa ukiwezi ukamlaumu kabanwa.
Sawa, tuiwekeje hii ili at least iwe ni tafsiri njema hata hawa ambao wanasikia kwamba kwenda kwa mchungaji fulani unakwenda na shilingi labda kadhaa, ukitaka nikuombee tuma 100,000 kwanza ndio nikuombee.
Okay, kuisema hivyo si sahihi. Yaani kuisema hivyo kwamba ukitaka nikuombee tu malaki haikai vizuri, wala hatujaambiwa hivyo. Tumeambiwa mmepewa bure, toeni bure. Ambacho naweza kuwashauri wa marafiki zangu na wahubiri mbalimbali ni kwamba Yesu anasema inaandiko moja na itafsiri anasema nalikuwa na njaa mkunipa chakula. Right? Nalikuwa uchi hamkunivika. Nalikuwa na kiu hamkuninywesha. Maana yake kila huduma kama una neema hiyo, kila huduma lazima ujihakikishie wewe mtumishi wa Mungu ama kiongozi wa huduma, lazima ujihakikishie kwamba kama umepata eneo la huduma, right? Angalau kanisa liwe na restaurant. Sawa? Nilikuwa na njaa mkanipa chakula. Watu wanunue chakula pale. Sababu kama wanakaa ibada saa 4 mpaka saa 8 wanatoka na njaa, wanaenda kula wapi? Mtu anaweza asitoe sadaka shilingi 500, umenielewa? Lakini akaenda akanunua baga ya shilingi 7,000. Kwa hiyo kama hii baga inauzwa na kanisa au ni inauzwa na mchungaji, bado umepata shilingi baadaye 500 umepata 7,000 huko. Umenielewa? Kama huduma ina eneo, weka dispensary. Maana kuna watu ambao wataumwa, hata kama unaombea kuna ambao wataumwa, wataponywa malaria na Panadol na nini, Malaridos. You understand? Uwe na dispensary ambayo watalipa. You understand? Lazima anasema nilikuwa na kiu mkuninywesha. Uwe na kiwanda cha maji eneo lako la nini. Uwe na, anasema malazi, uwe na hospitality, uwe na hostels ambazo mtu kama ametoka mbali wamekuja kwenye huduma wanalala pale. So kuna means za kutengeneza kipato within your vicinity pale ambazo ukiwa nazo inakusaidia. Ukienda mataifa mbalimbali ambayo kwa neema ya Mungu tunatembea, wahubiri hawana struggle. Mhubiri ana run mpaka benki ya kwake. Mhubiri ana run vitu mbalimbali, kwa sababu hawa watu ulionao kama una ufahamu mzuri ndivyo ambavyo wanafanya hata dini kubwa. Umeona, kuna benki ya Kikatoliki unaifahamu, kuna benki ya Kiluteri Maendeleo Benki, wana mahospitali, wana vyuo vikuu. Kwa hiyo kuna mapato yanayotengenezeka ndani kupitia washirika walionao. Sasa lazima uwe na akili kubwa ya kuweza kutengeneza miradi within the people you have. Badala ya kuwauzia maji na mafuta na chumvi, right, weka hospitali, weka shule, You understand? Weka restaurant, weka hoteli, watatumia tu. Umeona, weka prayer house iwe na kiingilio kidogo. Mtu hawezi kuja pale anakuja kuomba bure. Kwani kajenga bure? Umeme mimi napata wapi? Napewa na TANESCO bure, nalipia. So angalau siweki gharama, lakini angalau kuna percentage ya kuweza kunini kurani ili watu wapate pia ajira. Unaona, mimi nimefungua biashara kadhaa ambazo some hata hazinifanyishi chochote. Yani I'm not getting anything from them. Lakini kuna watu ambao nimewaajiri ili pia waweze kuendesha maisha yao. Sasa ili tusiumizane, baba kodi, baba nini, kafanye kazi pale. Una ujuzi gani? Umeona, na kampuni ya ulinzi. You understand? Kuna vijana wameajiriwa kule. Unanielewa? Kwa hiyo maana yake badala ya kunilemea kooni, kafanye kazi. Wewe umesomea nini? Ni mhasibu, kaa pale. Weka ujuzi wako twende. Wewe umesomea nini? Media, kaa hapo. Fanya hiki. Kwa hiyo una run vitu vingi. Hii inakusaidia kutokuwa na hiyo akili ya mgando ya kusema tuma laki nikuombee. No, mimi nakuombea bure. Hayo utatoa tu hela.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.